Mvua nyesha lakini hakuji pesa.
Ah, unasema wewe babu, mimi niko na siku 3 mwanangu, demu wangu sijampatia hata shilingi.
Babu, babu, vipi?
Hey, nakubali mazee, umekuwaje hivyo?
Babu, upo? Ah, nakwambia kazi, kazi, etwa meli.
Umenenepa kweli kweli yani. Eh, na si uliweka kwa
Kijana mbete mwenyewe.
Bana we.
mweusi wewe.
Ni wewe kweli?
Si mimi kwani maiti.
Eh,
Naona minyama minyama ameachia hii.
Bana eh. Ah, msije mkamroga
Sikieni, sikieni jamaa, sikieni.
we, viatu watusonya.
jamani, we nao ukomaa. Ah, mwenyewe.
Umetokea na vijicrocs basi mianua my friend.
Haya, tupe mambo ya meli basi babu.
Mimi nakwambia safari za meli mzee zaogopesha.
Kwa nini babu ni
Nimpigia mwaka mmoja na mwezi mmoja, twavuka samaki moja tu, kipande cha samaki, hata sijaona hata kichwa.
Wewe hata ni majari hivyo. Hata babu atakuna.
Subhanallah.
Mimi nakwambia ndo hivi January hivi ndo nimefika, basi ndo tumevuka hicho kipande cha samaki kwa mkia.
Mhm.
Mimi nakwambia.
Sasa wewe babu usikiza.
Ah, inde naro DJ. Haya, aha.
Ehe, sasa unajua nini mwanangu?
Ah ah, hebu tulia.
Eh, eh.
Huyo samaki kama ishasikia story. Siku moja nilikwenda India ndugu yangu.
Mboli.
Shona. Nilipofika pale India nikaamua nitembee kwa wale jua kali industry. Nikatembea, nilipofika pale nikaona sufuria moja yatengenezwa na mafundi 70.
Asa
Sikizeni jamaa.
Continue. Aha.
Ehe.
Na kila fundi yuko na kibarua wake 70, barua wake 70.
Toba lillahi.
Bakturi.
Shona. Na kila kibarua anapogonga ile sufuria hakuna anayemsikia mwenzake.
Eh.
Ah. We, we, we.
Oh, tupatane kesho mwanangu. Baki hivyo hivyo.
Sasa jamaa, hebu kaa chini.
Ah ah.
Ah.
Wewe jamaa, yule samaki alomvuka mwaka mzima na mwezi mmoja alikuwa atapikwa kwa sufuria gani?
Asante.